Ya kwanza ya imani mbele za Mungu ipo kwako wewe, sio kwake. Yaani Mungu ufanya jambo wake haupo kwake, upo kwa nani? Anayeweza kumrahisishia Mungu kufanya au kumchelewesha Mungu kufanya ni nani? Ni wewe. Unamrahisishiaje? Anapoiona imani yako ndani isiyo na mashaka yoyote, anaona nafasi ya kujionyesha uwezo wake kwako. Akiona mashaka ndani yako wewe, anaona mwenyewe hajaniamini kama naliweza hili jambo, kwa sababu hiyo sina sababu ya kuonyesha uwezo wangu. Urahisi wa Mungu kufanya jambo haupo kwa Mungu. Urahisi wa Mungu kufanya jambo upo kwa hao wanaomwamini. Ugumu wa Mungu kufanya jambo haupo kwenye ugumu wa jambo. Ugumu wa Mungu kutenda jambo haupo kwenye ugumu wa jambo lenyewe. Ugumu wa Mungu kufanya jambo upo kwa hao wanaomwamini uwezo wake na utendaji wake juu ya hilo jambo. Kwako wewe kulala na njaa kunaweza kukawa tatizo kwako wewe, lakini kuna mtu mwingine pamoja na kwamba hajala, anao ujasiri wa kuweza kusurvive hali ya kuwa hajala, na asimlalamikie Mungu kwamba Mungu mbona hukufanya. Wewe unaweza ukalia, ukakata tamaa, ukaenda kwa majirani kulalamika, jamani saidieni, wanangu wanalala na njaa leo. Kuna mwenzako yeye hataenda mbele za Mungu kulalamika, na ipo siku kabla ya jua kuzama Mungu atamtokea na atakula. Tofauti ya hawa watu wawili ni nini? Imani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haipo kwa Mungu. Na nitazama, nguvu ya Mungu haipo kwa Mungu. Nguvu ya Mungu ipo kwa hao wanaomwamini huyo Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu yoyote ipo kwa hao wanaomwamini, kwa sababu yeye ni Mungu tayari, uwezo wake anao, wala hahitaji wewe umverify. Yaani ili Mungu afanye kitu hahitaji umwambie Baba sasa fanya. Hata kumwambia Baba sasa fanya, ana uwezo wa kufanya. Lakini nguvu ya huyu Mungu inakuwa na uwezo pale anapoona kuna sehemu ameaminiwa, na ameaminiwa na watu ambao hawana mashaka na wasiwasi kwenye moyo wao kuhusu Mungu. Kwa kumbe Mungu hawezi kuja kujitukuza kwako kama hujamuonyesha kiwango cha vile unavyomwamini. Kwa kumbe ukitaka Mungu afanye vitu kwenye maisha yako, unatakiwa umpe nini? Imani. Imani unayompa Mungu ndio inaamua Mungu awahi au achelewe. Hebu angalia jambo hili dogo. Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwaje? Kwa kuwa mmekataa kumsujudia Mungu wetu huyu, tunawatupa kwenye tanuru la moto, mtakufa huko. Alafu vijana wanasema hivi, haina shida, Mungu wetu aweza kutuokoa na hilo tanuru la moto, lakini hata asipotuokoa, hebu waza, hata asipotuokoa hatuko tayari kumwacha yeye na kusujudia miungu mingine. Maana kwa tafsiri nyingine ni kwamba tumemwamini kiwango ambacho hatumpimi kwa utendaji wake, hata asipotenda bado sisi tunamwamini. Kwa hiyo hao watu ni kwamba Mungu hawezi kuacha ukaaibika, kwa sababu tayari level yao ya imani kwa Mungu ni kubwa. Sasa wewe angalia maisha yako jinsi yalivyo, yamejawa na wasiwasi na pressure za maisha. Yaani hapo ulipo na pressure za maisha, una wasiwasi. Yaani unaishi kana kwamba Mungu uliye naye ni Mungu wa hadithi wa kusimuliwa hivi. Yaani ni kama hujawahi kumuona akitenda. Tafsiri ya kwanza ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni nini? Pumzi ya uhai ulionayo. Tafsiri ya kwanza kwamba Mungu unaye ni nini? Pumzi ya uhai ulionayo. Kwa hata kahaba, hata mwizi anaenda kuiba, lakini anaye Mungu ndani, kwa sababu ile pumzi sio ya shetani. Shetani hajawahi kuweka pumzi kwa mwanadamu yoyote. Na hii ndio maana huwezi kumficha Mungu chochote, kwa sababu unaweza kukaa kwenye nyumba ambayo haina taa, ni giza totoro, lakini pumzi ya Mungu huwezi kuiacha nje. Taa umezima, ila pumzi ipo. Pumzi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mungu alipokwisha kuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya nini? Ya uhai. Ile pumzi ya uhai ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sasa huwezi kumficha Mungu jambo, kwa sababu uko naye ndani yako saa zote, mara zote.
Kwa hiyo unakaa sehemu unalalamika, mambo hayaendi, ni taabu imekuzingira, biashara haziendi, lakini wakati unalalamika, yeye aliyekuumba wewe yuko hapo na wewe, anakuona unavyolalamika, anaona unayopitia, anaona taabu yako. Anachotaka sasa wewe umwambie, Baba, ninao hakika kwamba hata hili kwako ni dogo, silipimi hili kulinganisha na ukubwa wako. No, najua ni mkubwa kuliko hili. Wewe umefanya au hujafanya. Mungu anatumia imani kubadilisha vitu au mambo.